Najua mapolitician walikuwa wanasikia kiwaru, najua walikuwa wanasikia kudenki wakiona guy.
Happening. Wako zile wametuacha nje.
Ah, huyu ni mtu anavuruta namba hivi manze hata.
Yeah. So this boy apparently has been taking care of the sick father and has been doing posts on TikTok.
Yeah, man.
So TikTokers wakakam pamoja wakasema ni aje, huyu boy anafanya kazi fiti, tuende tumbig up. Mazee wa Elena, it was more than a rally.
Wase walimobilize.
There was a lot of people. Me, I saw it the same day it was happening.
Najua mapolitician walikuwa wanasikia kiwaru, najua walikuwa wanasikia kudenki wakiona guy.
Wako zile wametuacha nje.
Ah, huyu ni mtu anavuruta namba hivi manze hata.
Yeah. And it showed you how Kenyans come together when there is need and then the way Kenyans can help.
Yeah.
And then TikTokers wanakwanga sana na family moja unity, especially wakitaka kusaidia.
Yeah.
Sasa mi naonanga saa ingine tu, TikTokers wakiingia kwa negativity niko zile kuna ma positive vibes zingine mnafanyanga.
Kweli. Manze hisi hafai kuwa.
Mkifocus tu na hii side ingine, we can change the country one TikToker at a time. Bro, walifika wakapanga event yao, wakadonate pesa, wamechange life ya huyo boy na famili yake forever.
Kabisa yani, manze big up bana, big up yourself manze.
You see, me, I was seeing it on Sunday. The same Sunday it was happening. So nilikuwa, Kaluma boy. I'm like, who's this? I'm seeing, I'm like, oh, that's interesting. That is beautiful. Then kuna politician alienda huko akajaribu kubonga. Aliambiwa, buda, cheza chini, we sema chenye imekuleta, sema story ya dola, alafu songe.
Cheza chini.
Hebu check out this video.
Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye!
Na mimi.
For the TikTokers who went to support the Kaluma boy, big up. And everybody else who either sent their donations na kwenda, big up on yourself. I also saw theories zikianza ya kampuni zile zilisupport pia.
Ma corporate, ma kampuni zote.
Then I also saw another story starting, oh, Obinna alisema atakuja hakusema nini. So sometimes before you react online, just take time, then angalia. So the page that was posting the things was not my page. Me, I didn't even know about Kaluma Boy until that same Sunday.
Kuna mtu alipost akasema ana mook, akasema ni wewe una mook.
Alisema ni mpaka akapost video za kitambo nikiwa kwa chopa ile tunaenda kwa wedding ya Inda. And I'm like, you can't see this a video for a long time ago.
Aja. Sawa sawa kwa zile za wanagoja.
Yes, so alikuwa anangoja, then sasa ikakuwa zile, oh, ulisema utakuja. No, that's not me. Me, if I say I'm coming, I'm pulling up. And if I don't, I'll say, hey, nimetuma Kartelo kufanya ABCD. Mi sifanyangi hizo masinema unnecessary. Then also another thing, everything happens for a reason. There's a reason why me had not heard about the guy until that Sunday.
Yeah, man.
And there's a reason why all the other people went and no other celebrity came. Because if celebrities came as well, they might have changed the whole thing. Sasa ingekuwa sasa ni yao.
Ni kweli sasa ingeharibu sasa unacheki.
Sasa haingekuwa sasa ni kitu ya TikTokers.
Alafu kuna msee angesemaje? Kuna msee angesema ah, Juma Seleba ameshaingilia kati, mimi juu ni mraia, acha mimi nitulie.
Wacha to pull up.
Wacha mimi nitulie, unacheki?
Exactly. And then also my celeb also, a few people, they can't help everybody.
Ni kweli.
For example, Obinna and Eric Omondi. I'm like, you guys have seen what Eric Omondi has done.
Ame vitu zenye amekuwa akipiga.
You've seen what I've done. You've seen what the next and the next and the next person has done. Ni kujaribu, ni kushikanisha.
Ni kweli.
Hatuwezi kuwa kila mahali na kusaidia kila mse. Sometimes Kartelo ata pull up, mimi naweza pull up. Mimi nikikosa, Korir ata pull up. Korir Kirua ata pull up.
Mwenye kila mtu ako na purpose. Si juzi ilikuwa na kama ule Morio mwenye alikuwa amekuja interview ni Nasra ndio
Exactly.
alimfungulianga mlango, unacheki?
Exactly my point.
So kila mtu kuna mahali penye anaweza yake itatinguka.
Yeah. Kuna mahali tutafunguka, si lazima ikuwe the same same path. So wase wa relax chini, mpunguze mahasira, then just get the facts right. Then also naona sasa sema, oh, I see to interview. Okay, nani alisema namuita interview?
Jo, ni ngori.
Then secondly, not everybody who comes for the interview mi kwa nimewaita. For example, kama huyo boy wa Nasra yeye ali reach out akasema ni aje, niite interview nataka kuja. There's some who reach out and our platform is a public platform. Anybody can come.
Ni public platform.
But hey, so tuseme for example one time akama aseme ni aje Obinna nataka kukam for the interview. Alafu nimwambie aye usikuje. Ati because Kartelo alikuwa na opinion nisikuite.
Watu
Come on, man.
ni ngori, ni ngori.
Yeah, so there's a way that God works. Tusikue Mungu. Yeah, then to relax. Before you conclude, urushe matusi, jiulize, hey, this thing, is it true? Imefanyika hivi, haijafanyika hivi, what if? But all in all, what happened happened for a reason and it's a beautiful thing. And everybody went top shotter.
Top shot, big up on yourself.
Top shotter. Big up on yourself. Big up on yourself.
Kabisa manze, tuendelee hivyo hivyo bana.
Yeah, tusonge hivyo hivyo hivyo.
Lakini sisi tunapenda Kenya, ni watu huko Koreana.
So mambo ni kama hayo.
Yes sir.
So tukue tumejua venye
Wale wanataka kunipangia maisha, wale wenye wamejua venye nafaa nifanye nini, nichange nini, nifanye nini, niende wapi, nivae aje, niongee aje. Niko na jibu yenyu on Friday. Wale watu wako na wivu na chuki, jealousy and envy.
Ah, hiyo ni ujinga hiyo. Next time usiseme kama hutaki kwenda mahali usiongee. Don't speak, usiambie watu ujinga. Alafu kama huta make unaongea unasema ni aje? Leo tulikuwa nena mahali fulani lakini mimi kitu imetokea sita manage kufika. Watu wasikutegemee ukuje, hata mafans wako wakusalimie. Na wewe na ujinga yako unawaassume na unaacha ipite hivyo ni kama nothing happened. Wewe unadhani jina yako ni kubwa sana. Unadhani jina yako iko huko. Siku moja, siku ya kushuka inakuanga hivi, mteremko hivi. Alafu unapata hiyo siku maisha yako haina break, inashuka hadi huko chini. Kuna watu wengi hapo wamekuja ndio maybe walisikia nani anasema, hata wakuje tu, hata watoe hata hiyo 200. Hiyo 200 watachanga, ni wewe ulifanya wakuje. Wata feel nice. Lakini sasa uko tu hapo nitaka alafu unanyamaza na ukuji.
Kama
Nyinyi wote ni manongwe. Kama ulikuwa umesema kitu kama hiyo na huku kuja na huku sema kwa nini huku kuja, tuko pamoja. Msikuwe mnachocha mafans wenyu na msiwe mnapea familia zingine pressure. Unadhani watu wangapi walikuwa hapo wakitarajia Swings atakuja alafu nikose kukuja? Nani alisema atakuja, unakosa kukuja na hausemi ukuji. Wewe unawabeba tu kama we.
Swings Mauno. Swings Mauno, today I want to tell you a pure truth. I want to tell you the truth. Because your fans cannot be watching your videos, liking them, and they can't tell you the truth. I don't care if they are going to come into my inbox wanitusi.
Hebu nikuulize, Kaluma Boy anafaa kwenda Obinna Show live? Aya, angalia hii comment. Aya, ona hii comment ingine. Hey, ona basi hii comment ingine. Aya, already ushaona reason. Na reason yenye wase wanasema ati ni kwa sababu Kaluma Boy amekwangana tag Obinna, Obinna na yeye sikio la kufa kwani linasikia dawa. Uanga very bad, hajakuwa akisikia. Sasa unajua mazee wase wako zile za wana already wana warn Kaluma Boy sababu Obinna mazee msee akishachomoka tu hivi na kuanga ni zile za woza kamkaa kwa bench tuone ni aje. Tunacheki Obinna ile time yenye Lyrikali alitokelezea akashika, Obinna alimshtua Lyrikali ako zile za mteja hapatikani, Lyrikali hakutokelezeanga. So already mazee wasee wana warn Kaluma Boy. Tuanze na Kaluma Boy mazee, hata tuseme unless we sijui umekuwa wapi in the last hata si 24 hours, tuseme for the longest time hapa hivi kwa mneti kuna huyu boy anaitwa Kaluma, na Kaluma mazee ni kijana mdogo anaishi na mzae wake na mokoro wake huko hivyo pande za Othaya, yani familia yake iko pande ya Othaya. Sasa mzae wake ni stroke survivor, unanipata? Na Kaluma amekuanga na document life yake na mzae wake anaiweka kwa mneti. Mazee amekuwa anajituma huyu ni Kaluma. Kaluma anaenda anachuna majani, anatoka kuchuna majani, anaenda anaziuza, anapata pake, anapata maganji, anakuja anachukua mzae wake, anakazana na yeye, anamchukua kwa mat, anampeleka hospitali. Yani mazee nishakupaintia picha ya Kaluma, yani sasa huyo ni Kaluma. Na mazee ukimcheki ile design yenye ni responsible jana, sasa Mbogi iliingia mtaa kwao huko pande ya Othaya. Mazee Mbogi sasa kwenda kuingia hivyo, Mbogi ilikuwa big. Sasa Mbogi iliamua kitu moja, that Kaluma Boy atakuwa MCA wa hiyo area enye wako. Yani mazee unacheki ile responsibility yenye Bazenga ako nayo, wakachukua mazee wakasema sasa yeye atakuwa MCA. Lakini sasa mazee turudi kwa ile story tulikuwa tunaongea, story yetu na Obinna, story ya Kaluma Boy anafaa aende Obinna Show live. Kitu ya kwanza Obinna amekosea, sababu Obinna haizi jifanya ati hajaona Kaluma Boy. Obinna haizi jifanya. Unajua kuna wasee naona saizi ndio wanajua Kaluma Boy, si ndio? Kuna wasee saizi wanajua Kaluma Boy. Na mimi ni msee mwenye niko kwa entertainment, Obinna hata ako kwa entertainment sana kuniliko. So inamaanisha yeye anafaa kukua anajua wasee kibao. Yani sijui kama unaniget. Kaluma Boy amemtag Obinna, ni msee ako na team big. Hata Obinna basi ajifanya yako anamjua, ako na team big. Unanipata? Na hata sijui hata nakuelezea nini. Yani kitu nasema ni Obinna alikuwa anamjua already. Kwa hivyo Obinna kukosa kumuita kwa show yake ni Obinna alikuwa anamwangalia zile za at this moment, pengine hakuna kitu yenye anaweza akaleta kwa show yake. Unajua mazee Obinna mazee akomboka.
Eh.